Kutokana na kiangazi cha muda mrefu kinachoendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Kufikia sasa zaidi ya wakaazi 300,000 wameathirika huku kukiwa na hofu ya hali hii kuwa mbaya zaidi endapo mvua haitonyesha eneo hilo. Sharon Konge sasa anaarifu.
Tunapofika hapa tunapata wakazi hawa wameketi tu wakitazama jua kali bila ishara ya matumaini. Njaa na kiu ikiwakodolea macho, wengi wao ambao wameathirika wakiwa ni kina mama wazee wanaoishi peke yao. Hali imezidi kuwa mbaya kwa ukosefu wa mvua kwa miaka 4 sasa.
Na tulikuwa na njaa sana mingi mingi, hata tutoto tunashindwa na kuenda shule. Sasa sisi tuko na njaa tu, hata wa leo mvua bado nyesa.
Maji ili hatuna, tunaenda kusota mali mbali, na ingekuwa mzuri kama serikali mungetufikiria kuhusu maji na vile tungesaidika hadi kwa upande wa chakula hadi kwenye nafasi ya mvua ndio irudi.
Wakazi hao sasa wamelazimika kwenda mjini Timau kusubiri michango kwa kuwa hawana njia ya kujikimu.
Kosa hata chakula ni kupatiwa, hata ni kusaidiwa ni watu, hata shida ya kukosa hata pesa mimi sipatangi, kwa maana watoto iko na shida, sina hiyo mtoto alikuwa anasaidianga mimi, hakuna kitu sasa anapata, iko na watoto wanne sekondari, sasa iko na shida, aliniambia mamu, sasa usitegemee mimi.
Ni hali ambayo imeathiri pia sekta ya elimu, watoto wakilazimika kukatiza masomo yao.
Watoto saizi wako karibu kushindwa na kuendelea na masomo kwa sababu ya njaa ile iko huku. Hii ni mwaka ya tatu tukiwa hatujapata mvua, na ndio tunaomba tu serikali tuangalie na at least tupate mahali tutatoa hata kama ni maji, sababu hata maji huku ni shida, kulikauka kabisa.
Toka huko kwa Mutiriri, ngakuja huko Kiambogo, haina shamba, haina kitu, taabu tu, pamoja na hiyo watoto, na mimi nahangaika sana. Mimi iko hapo, hiyo migonjwa, hiyo njaa, taabu tu.
Tegemeo lao sasa ni kwa serikali kuwapa msaada wa chakula. Naibu kamishna wa eneo la Buuri Magharibi akisema kuwa chakula hakitoshi eneo hilo kwani wakazi wengi wameathirika.
8,000 households in need of food. But because the food the government is bringing is not enough, we have decided to do targeting. We go for those the most vulnerable of all in all the sub-county. So we actually have distributed to other far-flung areas. There are areas where they do irrigation farming, and those are better placed. They are in a position, actually, they have the purchasing power to purchase foodstuff. But these areas in the slums, this is where we have a problem.
Huku wakazi hapa wakiendelea kusubiri msaada kutoka kwa Wasamaria wema, wito umetolewa kwa serikali kuweka juhudi zaidi katika usambazaji maji ili kumaliza janga la ukame. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Meru.